Habarini watu wa Mungu, leo pia tunakwenda kujifunza kuhusu habari za Mungu kupitia maandiko yake matakatifu, na leo tutakuwa tunaangalia zaidi kuhusu habari za mwisho. Kuhusu habari za mwisho, unajua kuna kuwa na unabii mwingi wako watu wa dunia pia wanatabiri nabii zao ya kwamba tunakaribia kufika mwisho wakati, na mtu angalie tabiri kuu mbili ambazo watu walitabiri ya kwamba ulimwengu unafikia mwisho. Kuna unabii wa Mayan Long Count Calendar walitabiri kwamba 2012 tarehe 21 Desemba dunia yetu ingefikia mwisho, lakini leo tuko 2022. Lakini pia kuna zile nabii za piramidi za Misri walisema kwamba zile ncha za sumaku sasa zinaanza kupoteza nguvu na ulimwengu utafikia mwisho, lakini leo tuko mwaka gani? 2022. Tunashindwa kuelewa kwamba dunia iko chini ya uangalizi maalum wa Mungu. Tumuelewe Mungu huyu ya kwamba yeye peke yake ndio anazo nguvu na uwezo, lakini tutambue ya kwamba tuko mwishoni kabisa mwa wakati, maana yako mambo mengi ambayo karibuni hapa yametokea kuanzia hata mwaka 2020 tunaona kulikuwa na COVID pandemic ambayo imetuchukua kwa muda mrefu sana, lakini pia tunaona vita vya Ukraine pamoja na Russia, lakini pia tunaona kwamba kuna utaratibu wa New World Order ambao na wanataka kuweka. Kwa mfano kuna hii COP27 ambayo itafanyika Misri katika mlima Sinai ambapo ndipo Mungu alipotoa sheria yake. Kwa tujua kwamba matukio ya kinabii pia yanatupeleka katika mwisho wa nini? Mwisho wa wakati. Sasa hatuwezi tukazishikilia zile nabii za kidunia. Iko Biblia pekee ambayo unabii wake haubadiliki. Biblia imekuwa imara na kweli kwa miaka takriban 3500 na kuna takribani aya 800 za kinabii ambazo aya asilimia 90 zimekwisha kutimia na asilimia 10 zitatimia karibuni hapo. Kumbe tuone kwamba Biblia pekee ndio yenye uwezo zaidi wa kutupa tumaini la kesho. Kabla tujaanza, basi tuweze kuomba. Baba yetu mwema na wa hakika, Mungu unayeketi katikati ya kerubi na maserafi, tunakushukuru sana. Leo pia tunakwenda kujifunza kuhusu habari zako. Roho wako na tuongoze. Tunaomba kwa imani kupitia Kristo Yesu Kristo, kupitia Yesu aliye hai, na wasikilizaji ambao Jehova wanakwenda kusikiliza, nenda kawa inspire, Roho wako Mtakatifu akawaguse uiamini Biblia. Asante Yesu, maana umesikia na utatenda hivyo tunavyoomba kwa imani kupitia jina la mwanao pekee Kristo, amen. Tujifunze. Tutaanza na maandiko matakatifu kuangalia hasa kitabu cha Isaya. Twende kitabu cha Isaya, twende kitabu cha Isaya, Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10. Tuone Biblia inazungumza nini kuhusu habari za mwisho na nani ambaye anaimiliki hii dunia. Kwanza kabla ya hapo, tuamini ya kwamba dunia hiko mikononi mwa Mungu, haiko mikononi mwa Illuminati, haiko mikononi mwa kina Rockefeller, haiko mikononi mwa kina Bill Gates, haiko mikononi mwa mtu wa kuasi, iko chini ya Mungu. Haiko mikononi mwa familia ya kina Rothschild, haiko chini sijui ya Manta, iko chini ya Mungu mwenye nguvu. Hao tu wanajitahidi kufanya mambo yao, lakini Mungu pekee anaanza matukio. Kama hajaruhusu haya mambo, hakuna ambacho kinaweza katukia. Lakini tuamini ya kwamba Mungu anazidi kutuonya kwamba tuko mwishoni sana, na tuamini ya kwamba pia wakati huu hiki kizazi Mungu alisema hakitapita. Of course tuko kwenye last generation. Last generation tutajifunza Mungu alisema kizazi ambacho kitashuhudia matukio ya mwisho, kama tumeshuhudia COVID pandemic, kuna war, kuna bara njaa, hiki kizazi hakitapita kitakamuona Yesu atakija mara ya pili. Tuamini ya kwamba tuko mwishoni mwa nini? Mwa wakati, lakini hawa kina popu hawaishikilii hii dunia. Twende kitabu cha Isaya 9 na 10. Nitasoma kwa lugha ya Kiingereza, nasema kwamba remember the former things of old, for I am God and there is no other. I am God and there is none like me, declaring the end from the beginning and from the ancient time things that are not yet done. Yani huyo Mungu wetu wa mbinguni anasema kwamba yani anautangazia mwisho kutoka mwanzo, anafahamu matukio hata kabla hayajatolewa. Twende pia kitabu cha waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro 1:19. Tuamini ya kwamba huyu muumbaji wetu ndio anaishikilia hii dunia. Waraka wa pili wa Petro chapter 1 na verse 19. Yesu pia anatueleza nini hapa? Anasema, and so we have the prophetic words Confirmed, which you do well to heed, are the light that shines in the dark place until the days down and the morning star light in your heart. Tunalo neno la unabii lililo imara zaidi ambalo kama tutalitazama tatufikisha hapa mwisho wakati. Yaani mpaka asubuhi itakapopambazuka tutakuwa na uhakika wa kwamba mambo haya yako chini ya Mungu peke yake. Maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ndiyo yenye nguvu na uwezo. Sasa leo tutakwenda kuangalia kitabu specific, kitabu cha Ufunuo ambacho ndicho kimefunua mambo mengi sana kuhusu wakati wa mwisho. Tuanze kuangalia kitabu cha ajabu cha Biblia kiitwacho Ufunuo. Ni kitabu ambacho kinatabiri hatima ya dunia. Kinaonyesha kuwa dunia yetu haitaisha kama mtoto ambaye analia kwa ajili ya oksijeni, lakini kitaisha kwa tukio kubwa sana la ujio wa Yesu mara ya pili. Tuamini hivyo. Hebu tuende tuangalie kweli kitabu cha Ufunuo kitatupatia tumaini la wakati wa mwisho. Twende kitabu cha Ufunuo tuangalie chapter ya kwanza ule mstari wa kwanza, lakini pia tutaruka tutaenda pia Ufunuo 22 mstari wa 10. Je, kuna matumaini katika Biblia? Tutasoma pia kwa lugha ya Kizungu. Ufunuo 1 mstari wa kwanza anasema the revelation of Jesus Christ. Huu ni ufunuo wa Yesu. Kumbe kitabu cha Ufunuo ni ufunuo wa Yesu, sio wa Yohana tena. Ni ufunuo wa Yesu. Yesu alipewa na Mungu, Mungu akampa malaika, malaika akampa Yohana. Ni kitabu kinachoandikwa Ufunuo, lakini ni ufunuo wa Yesu Kristo. Unasema the revelation of Jesus Christ which God gave him to show his servants things which must shortly take place, and he sent and signified it by his angel to his servant John. Kumbe kitabu hiki ni cha Yesu mwenyewe. Kama ni cha Yesu, ninakuwa niko interested kujifunza. Hata wewe pia una uwezo uko interested kujifunza, sababu ni unabii ambao unamfunua Bwana Mwokozi wetu. Twende kitabu hiki cha Ufunuo, tutaruka tena Ufunuo 22. Ufunuo 22 tutaangalia mstari wa 10. Inaeleza nini pia? Inasema kwamba Ufunuo 22, Ufunuo 22 mstari wa 10 inasema, and he said to me, do not seal the words of the prophets of this book. Kitabu gani cha Ufunuo? For the time is at hand. Nasema Yohana aliambiwa, sawa, huu nabii wa kitabu hiki hautafanyaje kamwe, hauta be sealed, hautatiwa muhuri, kwa sababu matukio yake yanatimia, is at hand. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo ambacho kimeandikwa nadhani karne ya kwanza kina signify matukio ambayo yalikuwa yanatokea wakati ule Yohana alipokuwa akiishi mpaka matukio ambapo Yesu Kristo atakuwa anakuja mara ya pili. Ni kitabu ambacho kiko very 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 opened. Kimetumia alama, lakini pia alama hizi zinajifunua zenyewe. Yesu katika kitabu cha Ufunuo ametajwa mara 25 kama mwanakondoo wa Mungu. Lakini huyu Yesu pia ametajwa pia katika Ufunuo 5 ni kama afunguaye mihuri saba. Twende kitabu cha Ufunuo 5. Mihuri ni siri. Huyu ndo anafungua siri. Ufunuo 5 mstari wa kwanza anasema, and I saw in the right hand of his who sat on the throne a scroll written inside and on the back, sealed with the seven seal. Scroll. Scroll. Then I saw a strong angel proclaiming with a loud voice, who is worthy to open the scroll and to loose its seal. Malaika akalia sana. Yohana akalia sana. Malaika akalia sana akisema, ni nani ambaye ana uwezo wa kufungua mihuri siri za dunia ni nani? Hem, tuone alikuwa ni nani? And no one in the heaven, nasema hakuna hata mmoja mbinguni, no on the earth or under the earth was able to open the scroll or to look at it. Hakuonekana mbinguni, duniani wala chini ya dunia. So I wept much because no one was found worthy to open and read the scroll or to look at it. Fungu la 5. But one of the elders said, na mmoja wazee akaniambia, do not weep, behold, the Lion of the tribe of Judah, the root of David, has prevailed to open the scroll and to loose its seven seal. Na mmoja wa wale wazee akamwambia, usilie, yuko mmoja simba wa kabila la Yuda. Simba ni nani?
Simba inamtaja kuwa ni Yesu. Ni simba sababu ni mshindi. Inamtaja kama mwanakondoo sababu alikufa kwa ajili yetu. Kumbe peke yake simba wa kabila la Yuda ambaye ameshinda yuko tayari kuifungua. Hatuna haja ya kulia. Hatuna haja ya kuhuzunika. Matukio ulimwengu huu yako wazi chini ya Kristo. Yesu ndio anashikilia matukio ulimwengu huu. Hatuna haja ya kuwa na huzuni. Hata tunapoona matukio yakienda kushoto kulia, bado Yesu peke yake ndiyo ana nguvu. Ufunuo sura 17 inamtaja Yesu kama amshindaye joka. Kitabu cha Ufunuo sura 17 utaenda kujifunza kwamba kuna mwanamke aliyempanda mnyama mwekundu sana. Mwanamke ni kanisa ambayo ni Roman Catholic, na yule mnyama ni serikali ambayo inamsaidia huyu mwanamke, ilimsaidia kuwaua pia watakatifu wake. Unajua kwamba kutoka mwaka wa 568 AD na mpaka mwaka 1798 watakatifu takriban milioni 50 waliuawa na hili kanisa. Lakini pia kuna faida ya kusoma kitabu cha Ufunuo. Tuweze kuona faida ya kusoma kitabu cha Ufunuo. Ni Ufunuo 1 hiyo hiyo mstari wa 3 inasema, "Blessed is the who leads and those who hear the words of this prophecy and keep those things which are written in it, for the time is near." Kumbe kuna baraka ya wanaosikia kitabu maneno ya unabii huu, lakini pia na kuyashika, sababu wakati wake u karibu. Kitabu cha Ufunuo kinamzungumza Yesu kama Alfa na Omega. Alfa ni herufi ya mwanzo na ya mwisho katika lugha ya Kilatini. Lakini pia inamzungumza Yesu kama nuru ya ulimwengu, lakini pia ni muumbaji mwenye nguvu, hakimu mwenye haki, lakini huyu pia ni mfalme wa wafalme. Wapi inamtaja Yesu kama mfalme wa wafalme? Twende kitabu cha Ufunuo sura 19. Ufunuo 19 tutaanza mstari wa 11 mpaka 16. Yesu ni mfalme. 19:11 inasema, "Now I saw heaven opens and behold a white horse, and he sat on him was called Faithful and Truth, and Righteousness he judged and make war. His eyes were like the flame of fire, and on his head were many crowns. He had name written that no one knew except himself." Na jina la siri limeandikwa, analifahamu ni yeye. Kwa nini? Yesu peke yake ndio alikinywea kikombe na anafahamu machungu ya kunywa kikombe. Kwa hiyo jina ambalo alilonalo analifahamu mwenyewe. Yale yote aliyoyapitia Kristo kimsingi kama mwanadamu mwenyewe hawezi kuyafahamu. Malaika wenyewe wanatamani kujifunza. Nasema here he was clothed, fungu la 13, he was clothed with the robe dipped in the blood and his name called the Word of God. Alikuwa na jina limeandikwa neno la nani? Neno la Mungu. And the armies in heaven clothed in fine linen, white and clean, followed him on white horse. Now out of his mouth goes a sharp sword that he should strike the nation, and he himself will rule them with the rod of iron. Yani yeye Yesu baada ya kuwa amekomboa watu wake, yeye peke yake ndiye atakayewaongoza kwa fimbo ya chuma. He himself treats the wine press of the fierceness and wrath of Almighty God. Yani huyu Yesu mwenyewe ndiye ambaye mwisho wa siku anakanyaga huu mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Yesu ambaye tunamsema yeye ndio mfalme wa nini? Wa wafalme. Lakini Ufunuo 1 mstari wa 4, huyu Yesu ni peacemaker. Kitabu cha Ufunuo pia kinazungumza kuhusu habari ya nini? Ya peace, kuhusu habari ya peace anapoiandikia yale makanisa saba. Ufunuo 1 mstari wa 4 anamwandikia John, "John to the seven church which are in Asia, grace to you and peace from him who is and was and who was and who is to come, and from the seven spirit who are before his throne." Huyu Yesu alikuwepo especially mbinguni na Eden, lakini pia alikuja duniani hapa akaishi Galilaya akafa, lakini pia yupo anaishi. Kumbe huyu Mungu wetu inazungumza kwamba kitabu hiki ni cha amani, alipokuwa pia anayapatia haya makanisa saba ya mwisho. Lakini pia tuangalie kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7, atakapokuwa kija Yesu tutamshuhudia wote. Nasema Yesu huyu anakuja, lakini kitabu cha Ufunuo kinazungumza kwamba anakuja na kila jicho litamuona. Ufunuo 1 mstari wa 7, behold, tazama, he is coming with clouds and every eye will see him, even they who pierced him, waliomchoma, and all the tribe of the earth will murmur because of him. Even so, amen. Even so, amen. Huyu Yesu anakuja na kila jicho tafanyaje? Na kila jicho litamwona, hata wale ambao walimchoma huyu Kristo. Lakini pia Ufunuo inatoa hatima ya tumaini la kesho. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo sura ya 5 kinazungumza kuhusu habari ya nini? Introduction ya ile mihuri saba. Ile mihuri saba ambapo Ufunuo 6 na 7 inazungumza kuhusu habari ya ile mihuri saba ikiwa inafunguliwa. Lakini Ufunuo 7 14, Ufunuo 7 mstari wa 14 inazungumza kuhusu habari ya ile habari ya dhiki baada ya wale watoto wa Mungu wametiwa muhuri. Lakini Ufunuo 8:9 kuhusu zile habari za baragumu. Ufunuo 11:15 inazungumza pia, lakini pia Ufunuo 13:14 inazungumza habari ya mnyama. Lakini tuone Ufunuo 14:15 inazungumza kuhusu huyu inazungumza kuhusu huyu Yesu kwamba yeye ni mfalme, lakini pia anazo taji, lakini pia atakuja kuiokoa dunia ambapo itakapokuwa inafikia kufungwa historia hii ya ulimwengu. Ufunuo 14, Ufunuo 14 mstari wa 14 mpaka 15. Tuone pia kuna maneno gani hapa. Nasema, then I looked and behold white clouds, and on the clouds sat one like the son of man. Nani huyu? Like a son of man, alikuwa kama mwana wa mwanadamu ambaye ni Yesu mwenyewe, like a son of man, having on his head the golden crown, akiwa na taji, and his hand a sharp sickle. What's the meaning of sickle? Sickle kazi yake ni kuvuna. Yesu anakuja kuvuna wakati mavuno yakiwa kwa tayari. And another angel came out of the temple, crying with a loud voice to him who sat on the cloud, trusting on your sickle and reap, for the time has come for you to reap, for the harvest of the earth is ripe. Sisi kazi yetu ni kwenda kupanda, na anakuja yeye kufanyaje? Kuvuna. Na kimsingi mavuno almost karibia yameshaiva. Kwa sababu kila mwanadamu leo hii amefikia katika kiwango cha uovu wake, na kama ni mtakatifu anaelekea kufikia kiasi cha utimilifu wake. Kwa utimilifu unapofikia kwa waovu na wema, huyu mwana wa Adamu anakuja kuvuna, anakuja kuvuna. Kwa yeye Yesu Kristo anakuja kuvuna, yeye ni kama mvunaji. Lakini pia huyu mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo anazungumza ya kwamba kuna wakati atafikia, atasema imekwisha. Tunafahamu ya kwamba kutoka mwaka 1844 ambapo kulikuwa na ile Great Disappointment, ambapo akina William Miller walihubiri kuhusu habari za ujio wa Kristo. Kumbe kimsingi Yesu alikuwa haji duniani, ila alikuwa anakuja kwenye nini? Kwenye temple, the heavenly sanctuary, ambapo alikuwa anamalizia kazi, alikuwa anaenda kuanzisha kazi ya hukumu ya upelelezi. Kwa hiyo Yesu muda sio mrefu anapomaliza kazi ya upelelezi, ambapo kimsingi anapeleleza watoto wake wote ambao walianza kuishi, lakini anadili kwanza na waliokufa. Na muda sio mrefu, soon tu utakapokuwa tunaingia kwenye Sunday law, ataanza na walio hai. Kwa hiyo yupo kwenye hukumu ya upelelezi akiita jina moja moja, jina moja moja, watoto wake ambao waliwahi kuishi wakitii maagizo yake. Tunapelelezwa. Kwa hiyo kutoka mwaka huo huyu Yesu wa mbinguni aliingia, na muda sio mrefu atasema imekwisha. Atakaposema imekwisha, sababu kazi yake kubwa pia anafanya intercession, anafanya upatanisho kwa ajili ya watoto wake. Kila mtoto anayemlilia Kristo anakamilishwa. Zile dhambi ambazo zitenda zitahamishwa mwisho wa siku kwa shetani, ile miaka milenia ambayo tutakuwa tuko mbinguni na waovu wakiwa chini pamoja na shetani. Hem, tuangalie kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 17, kina maneno yafuatayo, 16 17. Then the seventh angel poured out his bowl into the air, and the loud voice came out of the temple of heaven, kule kwenye temple, kwenye heaven sanctuary, from the throne, saying, it is done, it is done. Muda sio mrefu Yesu atasema imekwisha, na atakaposema imekwisha, there will be no more intercession. Hakuna ambaye atakuwa anahusika kwenye habari ya kuombea, na wale ambao watakuwa hawajatii Watakuwa sasa dhambi zao zitawekwa juu yao wenyewe, lakini watakuwa kuwa wamemtii Mungu, dhambi zao zitakuwa kwa nani? Kwa Shetani ambaye ndio anatambulika kama mbuzi wa Azazeli. Ufunuo 21 mstari wa 4 pia, 21 mstari wa 4 pia mpaka mstari wa 5 nasema kwamba and God will wipe away every tears from their eyes, there shall be no more death, no sorrow, no crying, there shall be no more pain, for the former things have passed away. Then he who sat on the throne said, Behold, I make it new. And he said to me, Write, for these words are true and faithful. Yesu pia anatueleza ya kwamba maneno yake haya ni kweli na amini, na muda sio mrefu huyo Yesu atasema imekwisha. Cha kufanya ni kipi, watu wa Mungu? Cha kufanya ni kumtazama huyu Yesu ambaye yeye ndio ameanzisha imani yetu na atakayemaliza atakayehitimisha hii imani. Kitabu cha Ufunuo kinafunua mambo. Wengi wanasema kwamba ni kitabu ambacho kimefungwa, ila kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho hakijafungwa, ni kitabu ambacho kimefunguliwa na kiko wazi na kinamuonyesha Yesu kama mmiliki wa dunia hii, kinamuonyesha Yesu kama mkuu wa wafalme, kinamuonyesha Yesu kama yeye ambaye iko siku atakuja na atahukumu walimwengu wote. Tutambue na tuelewe kwamba nabii nyingi za Biblia hazina maana. Nabii nyingi za wanadamu hazina maana, lakini nabii za Biblia ndiyo pekee ambazo zina maana. Maana wanadamu wametabiri mengi, lakini Biblia peke yake imebaki ikiwa kamilifu. Sasa atakapokuwa anakuja huyo Yesu, kuna makundi mawili. Kuna ambao watalia wakiambia miamba iwaangukie, lakini kuna wengine ambao watakuwa wakimpokea. Kitabu cha kinazungumza kuhusu habari ni Ufunuo sura ya 6 ambapo leo hatutagusa, lakini yote haya ni na kusogeza uelewe ya kwamba dunia hii haiko chini ya wanadamu, iko chini ya Mungu mwenye nguvu. Mungu, mtu wa Mungu akubariki sana. Tutaendelea kujifunza tena mambo mengi zaidi ya haya ili kusudi tuweze kumtambua huyu Mungu mwenye nguvu. Basi tuweze kuomba tukifunga kipindi chetu hiki. Baba wa milele, asante sana. Tumejifunza kitabu cha Ufunuo na umetufundisha wewe ya kwamba tabiri nyingi za dunia zimetimia, tabiri nyingi za dunia hazina utimilifu wake, lakini tabiri za Biblia peke yake ndizo ambazo zimetimia, na pekee katika Ufunuo tunapata mambo yaliyofunuliwa. Endelea kutuongoza na kutusaidia tukutambue wewe ambaye hauna mwisho. Tunaomba waendelee pia kumuinspire msikilizaji na mtazamaji aweze kukipenda kitabu cha Ufunuo. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kusihi, amen. Mungu akubariki sana, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Na tutaendelea kujifunza mambo mengi ambayo yanasogeza karibu na Yesu. Asante sana. Kwaheri.